Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tufurahi na kushangilia. Haleluya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika siku hii ya leo ambayo tunafanya sikukuu ya watakatifu Yoakimu na Ana. Mungu kutupa nafasi kuadhimisha vile vile sakramenti ya upadirisho kwa shemasi wetu Ivo Komba. Ni nafasi ya pekee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amesikia sala zetu. Kama yeye mwenyewe anavyosema, mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Anatualika tusali na kumwomba Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Siku hii ya leo nafasi ya pekee kumshukuru Mungu kwa sababu sala yetu imesikilizwa, na imesikilizwa kwa namna ya pekee kwa maombezi ya watakatifu Yoakimu na Ana. Haleluya! Ndugu zangu, tumesikia masomo ya siku hii ya leo. Katika somo la kwanza, Nabii Isaya anatumwa baada ya kutakaswa. Katika njozi yake, malaika anachukua kaa la moto, anagusa ulimi wake, anagusa midomo yake, ambayo kadiri ya maandiko matakatifu ya mwanzoni alikuwa na midomo michafu. Kwa kuguswa kwake na kaa la moto anasafishwa, anatakatifuzwa. Na baada ya kutakatifuzwa, Mungu anamwita na anamtuma. Anamtuma afanye kazi ya unabii, kazi ya kumhubiri Mungu, kazi ya kualika watu wamwongokee Mungu, watu waache dhambi wawe watakatifu. Anasema ni mimi hapa, nitume. Leo kwa namna ya pekee, kwa njia ya Roho Mtakatifu ambaye ndugu yetu huyo atampokea kwa kuwekewa mikono na sala, atampokea Roho Mtakatifu kama jinsi mitume walivyomshukiwa na Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, walishukiwa na ndimi za moto, na kwa njia ya Roho Mtakatifu huyo wakaanza kumhubiri Kristo, wakaanza kumshuhudia Bwana wetu Yesu Kristo kwa maneno na matendo yao. Leo huyo Roho Mtakatifu ambaye ndio kama mwali wa moto atamshukia huyu ndugu yetu ambaye kwa kuwekwa wakfu ataanza kumhubiri Bwana wetu Yesu Kristo, kuwaalika watu waweze kumrudia Mungu, waweze kufanya toba. Ndio kazi iliyo kubwa ya mtu ambaye anateuliwa kuwekwa wakfu, kualika watu wamrudie Mungu, watu wawe watakatifu. Kazi ya nabii ni kukemea, kazi ya nabii ni kuelekeza na kufundisha yale ambayo Mungu anayataka, lakini anafanya hayo akiongozwa na Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, huyo ndugu yetu baada ya kutakaswa na kuwekwa wakfu atafanya kazi hiyo ya unabii, ambayo hata sisi wote ambao tumewekwa wakfu tunafanya kazi hiyo, na sisi sote kwa njia ya sakramenti ya ubatizo tunafanya kazi hiyo, kualika watu wamrudie Mungu, watu wawe watakatifu. Ni mwito ambao unatolewa tangu mwanzo wa maandiko matakatifu katika Agano la Kale. Kwa kinywa cha Nabii Musa, Mungu anamwambia Musa, waambie watu hawa watakuwa watakatifu kwa vile mimi Mungu wenu ni mtakatifu. Kitabu cha Walawi sura ya 19 mstari ule wa kwanza. Na ni mwito huo huo tunaokuta katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote katika sura ile ya kwanza mstari wa 15 na ule wa 16. Mtakuwa watakatifu kwa vile mimi Mungu wenu ni mtakatifu. Wajibu wetu sote ni pamoja na huyu ndugu yetu ni kuendelea kupeleka huo ujumbe na mwito na mwaliko kwa watu wote waache dhambi. Na mtu anayetumwa lazima awe mwaminifu kwa yule aliyemtuma. Ndio maana katika somo la pili Mtume Paulo anasema, ole wangu nisipoihubiri Injili. Kazi ya nabii, kazi ambayo amewekwa wakfu ni kumhubiri Kristo, kupeleka habari njema kwa watu kwa njia ya maneno na matendo. Watu wakutane na Kristo, watu wamwongokee Mungu. Wajibu wetu ni kufanya kazi ya kumhubiri Kristo bila kuongozwa na matukio, bali ni kujenga dhamiri za watu ziwe na hofu ya kutenda maovu, hofu ya Mungu, kwa sababu chimbuko la maovu yote ni ndani ya mioyo yetu.
Ndio kazi ya nabii hiyo, ni kazi yetu sisi sote tuliwekwa wakfu, kujenga dhamiri za watu ziwe na hofu ya Mungu. Maisha yetu kwa sasa, watu wameshupaa katika mambo mengi, katika dhambi, katika wizi, rushwa, ufisadi, uasherati, ulevi na kadhalika. Ni kwa sababu dhamiri zao zimekengeuka, dhamiri zao zimekufa. Kumbe wajibu wetu sisi ni kuhuisha dhamiri hizo ziwe na hofu ya Mungu. Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo akijua kazi ya kuhubiri ilipaswa kuendelezwa, anatualika sote tusali na kumwomba Bwana apeleke watendakazi katika shamba lake. Anasema, muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Bwana wetu Yesu Kristo hakutaka utitiri wa watendakazi, alitaka watendakazi, watu ambao wataibeba injili ya Kristo, watu watakaohubiri habari njema, habari ya wokovu, habari ya kumwongokea Mungu kwa maneno na matendo yao. Kwa maneno na matendo yao na mahubiri yao wanaweza kuzihuisha dhamiri zetu ambazo pengine zimeenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Ni kazi kubwa ambayo inahitaji sala na maombezi. Ndio maana nawalikeni katika siku hii ya leo ambao tunafanya vile vile sikukuu ya watakatifu Yoakimu na Ana. Tusali, tuwaombe hao ambao ni wazazi wa Mama Bikira Maria, wamwombee huyu ndugu yetu na watuombee sisi sote, ili kila mmoja kwa nafasi yake na mahali popote pale alipo afanye kazi ya unabii kwa maneno na matendo yanayojengwa juu ya amri kuu ya mapendo kwa Mungu na kwa jirani. Watu wakutane na Kristo, watu wamwongokee Mungu, watu waelekee utakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.